Blessed people of God from all over the world. This is Faith Victory Radio from Dar es Salaam, Tanzania, and Midnight Worship on air. You're watching us live and direct from our YouTube channel. Mimi ni Janet Jimmy, nikukaribishe tena siku nyingine ambayo Bwana ameifanya, ameibarikia na kuitakasa, na imempendeza ya kwamba tuwe pamoja tena siku ya leo. Mungu akubariki wewe ambaye unafungulia redio yako ama unaingia kwenye mitandao yako ya kijamii, YouTube channel yetu ya Faith Victory Radio. Asante kwa kuwa pamoja na mimi, na tutamwabudu Mungu katika lisaa hili limoja. Tutamwabudu Mungu, tutajifunza, na ikimpendeza Mungu tutaomba pamoja. Uko hapa pamoja na mimi, naitwa Janet Jimmy, na hii ni Midnight Worship.
Yeah. Wale wangambo wanauliza mmewezaje? Wale wangambo wanajibu mnashindwaje? Wale wangambo wanauliza mmevukaje? Na ngambo inajibu mnashindwaje? Mlicho nacho hatuna, tulicho nacho hamna, eh. Basi tubadilishane, tunufaike sote. Ulio nalo gumu kwako, kwa mwingine rahisi. Unalo rahisi kwako, kwa mwingine ni gumu. Sababu kamwe mapito yanatofautiana. Tutiane moyo sote, safari ni moja. Sababu
Tegemeana, tegemeana, tunategemeana.
tunategemea
Tegemeana, tegemeana, tunategemeana.
tu watu wa baba moja, wa baba moja sote.
Tegemeana, tegemeana, tunategemeana. Tegemeana, tegemeana, tunategemeana.
Ili giza litoweke, lahitaji mwanga ujue. Tena hakuna mrefu pasipo na mfupi. Ukiona daraja limejengeka ujue palionekana bonde kabla. Oh. Ulionalo gumu kwako, kwa mwingine rahisi. Unalo rahisi kwako, kwa mwingine ni gumu. Sababu kamwe mapito yanatofautiana. Tutiane moyo sote, safari ni moja. Sababu
Tegemeana, tegemeana, tunategemeana.
oh, tunategemea
Tegemeana, tegemeana, tunategemeana.
ndivyo Mungu alivyotuumba, tutegemeane, huwezi kuwa kamili peke yako.
Tegemeana, tegemeana, tunategemeana. Tegemeana, tegemeana, tunategemeana.
Hey, sababu kweli kweli Bwana, hey,
Tegemeana, tegemeana, tunategemeana. Tegemeana, tegemeana, tunategemeana.
oh, tunategemea.
Tegemeana, tegemeana, tunategemeana.
Hey,
Tegemeana, tegemeana, tunategemeana.
tegemeana, oh tegemeana, tegemeana, tunategemeana.
Duniani mnayo dhiki, Lakini jipeni moyo, mtashinda, maana yeye alishaushinda ulimwengu.
Anarejesha vilivyopotea wakati ule wa dhoruba, anarejesha vilivyoibiwa
Mwambie Bwana wakati
wakati ule nimesinzia, anarejesha vilivyonyang'anywa wakati nimetindikiwa, anarejesha vilivyopotea
anarejesha usiku wako, wakati kwa nguvu kabisa. Mwambie Bwana wakati ule wa dhoruba,
wakati ule wa dhoruba, anarejesha vilivyoibiwa wakati ule nimesinzia, anarejesha vilivyonyang'anywa
anarejesha katika jina la Yesu. Wakati anarejesha Bwana, wakati
wakati nimetindikiwa, anarejesha vilivyopotea
with our voices, anarejesha vilivyo wakati
wakati ule wa dhoruba, anarejesha vilivyoibiwa
wa dhoruba, anarejesha vilivyo wakati
wakati ule nimesinzia, anarejesha vilivyonyang'anywa wakati nimetindikiwa, anarejesha vilivyopotea wakati ule wa dhoruba,
ule anarejesha. Yuko mtu mmoja anajua nini Bwana anafanya kwake. Make it more loud. Anarejesha vilivyo wakati anarejesha Bwana
anarejesha vilivyoibiwa
vile vilivyoibiwa na adui, vile vilivyonyang'anywa.
wakati ule nimesinzia, anarejesha vilivyonyang'anywa wakati nimetindikiwa.
Anarejesha.
Niliangusha elfu, safari hii makumi elfu. Nilivuna wachache, safari hii na kunyang'anya wote. Niliangusha elfu, safari hii makumi elfu. Nilivuna wachache, safari hii na kunyang'anya wote. Yeah.
Niliangusha
Safari hii
safari makumi elfu, nilivuna wachache, safari na kunyang'anya wote.
nilivuna wachache, safari hii niliangusha elfu, safari hii
Niliangusha elfu, safari makumi elfu, nilivuna wachache, safari na kunyang'anya wote.
nilivuna wachache. Oh, niliangusha elfu, safari hii
Niliangusha elfu, safari makumi elfu, nilivuna wachache, safari hii na kunyang'anya wote.
nilivuna wachache. Niliangusha
Niliangusha elfu, safari hii makumi elfu, nilivuna wachache, safari hii na kunyang'anya wote.
safari hii nilivuna wachache. Oh, Bwana anarejesha, Yesu anarejesha, Bwana anarejesha, Bwana uzima wangu, uchumi wangu, Yesu anarejesha, Bwana.
Anarejesha, anarejesha,
Na safari hii ninainuka kwa ujasiri. Adui yangu, jiandae mapigo ya Bwana. Na safari hii ninainuka.
Shimo wala hapana sema irudisha. Sijui neno gani kwenye maisha yako ambalo umenaswa kwenye hayo mashimo, lakini usiku wa leo, lakini usiku wa leo, as long as tuko hapa, tunasema tunarudisha. Hey, tunarudisha. Uchumi wangu ninarudisha, iwe ni ndoa tunarudisha, wewe ni watoto tunarudisha.
Katika jina la Yesu.
Yekekeke shabro.
We gonna take it one more time.
Come on somebody, rudisha, rudisha, rudisha. Na safari
Ninainuka kwa Adui yangu.
ujasiri. Na safari ninasimama kwa adui yangu.
Mtu mmoja aimbe na safari hii ninapigana adui yangu katika jina la Yesu.
Na safari ninapigana kwa adui yangu. Jiandae mapigo ya Bwana.
Na safari hii ninasimama kwa ujasiri adui yangu. Na safari hii ninasimama adui yangu.
Come on. Na safari hii ninapigana kwa adui yangu.
Jiandae. Bwana anarejesha kila kilichoibiwa na adui katika jina la Yesu. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Wazee walitabiri kwako na wakasema ya kwamba wewe ni mtu bora sana, lakini leo you don't see yourself kama mtu bora. Adui ameiba, adui amenyang'anya. Nataka utamke kwa maneno ya kinywa chako, umwambie adui ya kwamba na safari hii ninainuka kwa ujasiri. Bwana ameshanirejeshea, Bwana amenipa uhai wangu. Walionitabiria kifo, waliotabiri kwamba nitaanguka, sitaanguka tena, sitaanguka tena, sitaanguka tena.
Come on somebody, na safari
Na safari hii
ninasimama kwa adui yangu. Jiandae. Na safari ninapigana kwa adui yangu.
Yesu anarejesha. Yesu anarejesha. Yesu anarejesha. Yesu anarejesha. Yesu anarejesha. Bwana.
Let me speak a word. Ngoja niongee neno kwa mtu mmoja. Tunaposema adui yangu jiandae mapigo ya Bwana, hatumaanishi adui watu. Sawa? Wako watu ambao ulcers ni sehemu ya maisha yao. BP ni sehemu ya maisha yao. Magonjwa, it is part of their lives. Kuna mtu mmoja anachukulia magonjwa ni sehemu ya. Now, nguvu ya muamini iko katika kile anasema, kile anatamka. Kwa dakika hizi mbili, sawa? I want you to speak from your heart kwamba it doesn't matter whether umasikini ndio adui yako. Tell, mwambie umasikini ya kwamba ninasimama kwa ujasiri tena. I am not poor, I am rich. Hebu ambia hiyo hali uliyo nayo. Speak to that situation.
Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mtashinda, maana yeye alishaushinda ulimwengu.
Kwenye ujumbe wetu wa leo tutazungumza tu maisha na tutazungumza mambo mbalimbali tu ya kimaisha. Tutapiga story leo, hatutajifunza badala yake tutapiga story, lakini ndani yake kuna mafunzo. Leo nilikuwa nasikia tu huku ndani na kwamba tuzungumze maisha, yani kama maisha, na nikawa nafikiria kuhusu binti mmoja ambaye najua tu kuna mtu amesema huko binti tena ya binti, kwa sababu tunajua mabinti ama wakina mama wamebeba hazina kubwa sana kwenye maisha yetu ya kila siku na maisha yetu ya kawaida. So tusipomwelekeza binti kwenye njia zisizo sahihi, kwa njia ambazo ziko sahihi, tunakuwa ni kama vile tunapotosha jamii nzima, kwa sababu binti huyu anakuja kuwa mama ambaye atalea familia, atakuza mtoto mmoja, atakuza mwanaume mmoja, atamlea katika zile njia ambazo anazijua. Kwa hiyo ni lazima sana kuzungumza na mtoto wa kike ama binti ama mwanamke, kwa sababu yeye ni amebeba mambo yote. Hata Mungu alimwamini mwanamke na akaacha Yesu azaliwe kupitia tumbo la mwanamke Bikira Mariamu. Kwa hiyo mwanamke ni chombo kikubwa sana, na leo nitakuwa nazungumza na binti mmoja mahali fulani. Maisha yetu yanapanda shuka nyingi na tunakutana na vitu vingi sana. Kama mwanamke ama kama binti, leo tu nilikuwa nataka ni kuzungumzishe ama nikuambie tu kama binti ukubali na utakubaliana na mimi nikisema kwenye maisha ya kuwa binti ama mtoto wa kike ni lazima utakutana tu na mambo mbalimbali ambayo yatakusonga. Yanaweza yakakuwa in a good way ama in a bad way. Lord, we'll talk about both. We'll talk both the good ways and the bad ways. Binti ana haso mingi sana. Binti anakabiliwa na anatakiwa awe mama, anatakiwa awe mwangalizi wa familia, anatakiwa awe, yani jamii inavyomwangalia binti inamwangalia kwa jicho la upana sana. Leo nazungumza na binti ambaye yuko kwenye wakati ambao pengine hajui afanye nini, ama hajui ni nini kinatokea kwenye maisha yake. Anapambana huku na kule kuhakikisha maisha yake yanakuwa mazuri. Nikupongeze sana wewe binti ambaye una hustle, unapambana na unatamani kuona ndoto zako zinakuwa. That's a very good thing. Na you deserve to be respected. You deserve to be given an award. You deserve to be appreciated. Because ni mtu ambaye unahangaika hapa na pale kuhakikisha kwamba vitu vinaenda. Kuna binti ana hustle, anatunza familia yake, anamwangalia mama yake mzazi, anaangalia wadogo zake, anawasomesha, anafanya hiki na kile. Wewe umebarikiwa sana binti wa namna hiyo, na leo ndio ninazungumza na wewe pia ambaye unafanya kila kitu, kila kitu in a positive way, in a positive way, na hujawahi kukata tamaa. Mungu akubariki sana. Binti ambaye unajishughulisha, lakini licha tu ya kujishughulisha, unampenda Mungu kwa moyo wako wote na unafanya kila kitu kwa ajili ya ufalme wa Mungu na wala haujawahi kutetereka. Una misimamo yako mizuri, unajitunza, unajilinda na wala hauchukulii kwamba kuwa na Mungu ni kitu cha ushamba. Badala yake unachukulia kama ni jambo ambalo linakufanya uwe wewe ambaye uliyeko sahihi. Big up and hongera sana. Mungu akutunze sana wewe binti ambaye haujichanganyi, hauchukulii usasa, yani haujioni kwamba kuna mambo hayakushtui, hayakupi mshawasha, like unataka kufa, umejituliza. Mwana binti ambaye unajielewa, mtu mwenye imani, ambaye una malengo, una mipango yako unayoiona uko mbele. Nikupongeze sana wewe binti. Lakini hata wewe ambaye hauelewi, yani wewe upo tu pengine bado hujajua dira ya maisha yako, hujajua unataka nini kwenye maisha, lakini una ndoto penginewe, unatamani kuwa mtu fulani, ni kwamba tu hujaona njia ama bado akili yako haijafunguka kuona zile fursa ambazo zimepita mbele yako. Mungu akusaidie kuzitambua na kuziona, lakini Mungu akusaidie pia kujielewa, kwa sababu bila ya wewe kujielewa, bila ya wewe kujua nini unataka kwenye maisha, nothing will work out for you. Naongea tena na binti ambaye yeye anaona tu maisha yake, anawaza labda nataka kuolewa na tajiri mmoja, nataka kuolewa na nataka maisha yangu yawe mazuri. Yaani ndoto zangu ni kwamba nataka tu mtu mmoja atoke from nowhere, achukue maisha yangu, afanye maisha yangu kuwa mazuri. Good for you. Lakini wacha nikwambie, inawezekana tu ukasimama kama mwanamke, kama jeshi, kama mpambanaji, na ukafanya vitu vikubwa ambavyo ulimwengu utashangaa. Maisha yako hayaishi tu kwenye wewe kuona kwamba labda ninataka kuolewa. No. Maisha yako ni makubwa sana. Maisha yako yamezungukwa na mambo mazuri sana ambayo ukiruhusu kuyaona yatatokea. Unaweza kujifunza kutoka kwa wengine ambao wamepambania ndoto zao, ambao wanaendesha maisha yao bila kutegemea nguvu ya mwanaume, ya kwamba mtu fulani ndio afanye maisha yangu yaende. Imagine you are all that good, you got that potential, like you can do all things. Kwa nini usijipambanie? Kwa nini usisimame kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya kizazi chako na kwa ajili ya jamii yako? Taifa hili linahitaji watu wenye nguvu ambao wako tayari kusimama na kupambania kile ambacho wanataka. The good way, the positive way. Not 50-50, but the positive way. Maana siku hizi kuna harakati ya kwamba 50 kwa 50. Me, I am not a fan of 50 kwa 50. I believe a woman is a woman, na kama mwanamke anaweza kufanya kitu akaleta suluhisho kwa jamii yake, then very good, very good. Lakini isiwe kwamba mwanamke anataka kuchukua sehemu ambayo sio ya kwake. Mimi sio muumini wa hiyo, na sijui wengine mtanichukuliaje, lakini mimi naamini a woman is just a woman and a man is just a man. So mwanaume apewe nafasi yake, lakini mwanamke apambane kwa nafasi yake, lakini kwa kujua ya kwamba hachukui sehemu wala mamlaka ya mtu mwingine. Mungu alituumba hivyo kwa makusudi yake mwenyewe, na ulikuwa mpango wake wewe kuwa msaidizi. So uwe ni mwanamke ambaye unaelewa ni unataka maishani, lakini mwanamke ambaye unajua kile unafanya. Kuna mabinti wengi sana wamepoteza ndoto zao, wameishia tu kuwa kwenye mahusiano ambayo yanawatesa kila siku. Kuna binti yuko kwenye mahusiano hayampatii faida yoyote, hayamsaidii chochote, lakini yuko tu kwenye hayo mahusiano. Analia kila siku, lakini yuko kwenye hayo mahusiano. Juu ya nini? Juu ya nini dada? Why should you kill yourself over nothing? Najua wanaume vile wameumbwa, wao hawakuumbwa kuwa na hisia kama tulizonazo sisi. Wanaume wao wanatumia akili zao, sio mioyo yao. Sasa endapo utaendelea kujilazimisha kukaa kwenye uhusiano ambao ni toxic, ambao una kujeruhi, ambao unasababisha ndoto zako kutokutimia, unamkosea Mungu, kwa sababu kwanza haufanyi mapenzi ya Mungu, lakini vile vile una lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako unalipoteza kwa sababu ya kufanya kitu ambacho sio sawa na hakitawahi kukusaidia. You can be all good without any relationship. Inawezekana kabisa ukakaa tu ukamsubiri Bwana. Kwani ni shilingi ngapi kumgoja Bwana akuletee wa kwako aliye sahihi, kuliko kuendelea kujipa maumivu kwa raha ya muda mfupi ambayo haitawahi kuja kukusaidia chochote. Yes, ninaongea na wewe, nazungumza na wewe. Wewe huyo huyo ambaye unasema hivi kweli kweli, ni wewe ndio nazungumza na wewe. Kwani anakusaidia nini? Anakusaidia nini huyo Joff? Ni wa nini? Kama kila siku wewe unaumia tu, kila siku wewe unaumia tu, kila siku wewe unalia tu, bado unaona kama kuna maisha hapo, na bado unaendelea kujishikanisha hapo. Mungu akusaidie na akupe akili. Binti mwerevu ni yule anayejua nini anataka. Binti mwerevu ni yule anayeelewa na kuona focus ya maisha yake anataka kuyapeleka wapi. The same applies to vijana wa kiume. Mwanaume unatakiwa uwe uko focused. Mwanaume ana ndoto. Tazama, hebu fikiria wewe ni baba ambaye unakuja kutegemewa na kizazi. Kizazi gani kinakutegemea wakati wewe ni legelege? Ni baba ambaye hujui nini unataka kwenye maisha. Ni baba ambaye watu watakuamini kwa lipi? Kijana wewe kila siku ni kujump from one relationship to another.
From one relationship to another. You're only creating majeraha. Unatengeneza tu majeraha kwenye mioyo ya wadada kila siku. Wewe ni baba wa namna gani? Ama ni kijana wa namna gani ambaye tunakutegemea baadaye? Mimi niwaambie tu, kila kitu kinafaa sana. Kila kitu kinafaa sana kikiwa kwenye wakati wake. Ndio maana Biblia inasema ni kwenye wimbo ulio bora nafikiri ya kwamba usiamshe mapenzi. Wimbo ulio bora, usiamshe mapenzi. Mungu wako sei. Kuna wakati mnajiingiza kwenye mahusiano ambayo mwisho wa siku mnajua tu mtakuja kuumizana na haitakufaa kwa chochote. Una ndoto nyingi za kukamilisha. Love is beautiful and it's good to get someone you love and you know, lakini let it be done at the right time. Ikifanyika kwenye wakati sahihi ni nzuri sana kuliko ambavyo inafanyika tu and mwisho wa siku unakuwa ni maumivu ya nini. Ndio unakuta mwanamke au mwanaume ameshakuwa na watu wengi, wadada wengi, mpaka hata akija kuoa hata ashangai. Jamani. Au mdada ameshaenda kwenye relationships nyingi, unaenda kwa mume wako ukiwa jamani, mbaya. Najua hampendi kusikia hivyo, lakini unaweza kujitunza. Unaweza kujitunza, unaweza ukakaa na uka experience tu maisha mazuri. There are a lot of things to do so that you can be what you are. Nyinyi mnaziprovoke hizo hali kwa kuona kwamba no, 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 I can't live without him. I can't live without a man, you know. Yani mmeona ni hapo tu unataka ujishikanishe hapo. Inawezekana. Kwa nini usimtumikie Mungu? Either ni Mkristo ama Muislamu. Kwa nini usisimame kwenye nani yako ukamtumikia Mungu, ukasimamia hapo, ukafanya kitu kizuri kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Keep yourself busy. You have a lot of dreams to accomplish. Why don't you do something about what you want to be in life? Ili isikusumbue sasa kukua wewe na haya mambo mengi ambayo mwisho wa siku yanakuja kukuumiza. Whether you like it or not, it is not helping you. That relationship you are in is not helping you at all, at all. Sana sana, you're giving yourself heartache. Yani unajitesa na unaujeruhi moyo wako bila sababu. You can live without that guy. You can live without that man in your life. Be yourself. You just need to be true to yourself. Anza kujifikiria we kwanza, kwa sababu haya yote mnaingiaga na ni kuto kujipenda we mwenyewe. Because if you love yourself, you will think about yourself first. That's the rule. Kwamba you love your neighbor as you love yourself. So if you don't love yourself, how comes unapenda mwingine? Huo ni uongo. Huo ni uongo. Try and be good to yourself. Jipende wewe, alafu ndio utakuja kuweza kupenda wengine. Kama the guy is in, it's ana intentions nzuri, anaweza kusubiri, akakusubiri umalize shule, umalize hicho chuo, umalize uaccomplish hizo dreams zako, na aje nyumbani afanye kitu kwa ajili yako. Be a good girl, love yourself and watch out with everything that you are doing. Kila kitu kina impact kwenye maisha. Angalia unafanya impact gani kwenye maisha yako. Tunatarajia kuona mama bora kutoka kwako. So don't ruin it here. You need to be good to make it good there. Mungu akubariki sana. Leo nimeongea kikawaida. Bwana Yesu akubariki sana. Endelea kuwa pamoja na mimi. Hii ni Midnight Worship.
Unasikia mtu kaina mvua bwana, itabidi ulale tu hapa hapa sababu unajua si vizuri kutembea wakati wa mvua. Si unalifahamu hilo bwana?
Da, kweli aisee, kwa sababu ukiangalia na kagiza haka ndo kamezidi.
Sasa na mdonyo unaona hapo ushaenda saizi saa 5:30 usiku saizi. Wewe utalala tu hapa sebuleni kwenye makochi, niache nikapumzike chumbani. Au vipi bwana?
Hakuna shida, nitalala kwenye kochi ndefu hili hapa.
Haya, usiku mwema basi.
Haya, asante basi, nyinyi mpumzike salama.
Haya.
Haya basi.
Nani anafungua mlango usiku wote huu? Eh? Oh. Mwamutuka. Vipi mbona umeloa hivi?
Bulaza, nilikimbia mara moja nyumbani kwenda kuchukua blanketi la kujifunika.
Eh?
Ndio, eh. Yaani mimi unapokaniona hapa nyumbani kule pakulala papo, lakini tatizo sina redio. Na mimi hapa nyumbani kwako hapa nimependa kukaa kulala hapa kwa sababu
You're listening to Faith Victory Radio. Chakula cha maarifa hukamilika katika sotojo la tafakari, fikra, mawazo na ufahamu.
Song goes like this. Ni nani asimame mbele zako? Nani akupinge? Ni nani asimame mbele zako? Nani akupinge? Watetemesha milima hata ziwa, nani aku? Yes, Lord, that's our God. Watetemesha milima hata ziwa, nani akupinge? Can we sing that together? Ni nani? Simame, nani akupinge? Ni nani simame, nani akupinge?
Hii ni Faith Victory Radio na bado uko na mimi Janet Jimmy kwenye Midnight Worship. Tumerejea tena kwenye kipindi chetu kinaendelea, na nilikuwa tunazungumza maisha in general, na nilikuwa nataka tuone kwamba wakati mwingine tuepuke maumivu ambayo sio ya lazima. Kama mtu anaweza kujisitiri, anaweza kujistahi, akae tu ajistiri mpaka hapo Mungu atakapomtokea kwa ajili ya kuleta mtu ama mwenzi wake wa maisha. Tumeharibu maisha yetu, vijana wengi ama mabinti wengi, vijana both sides, mabinti na wale wa kiume. Tumeharibu maisha yetu kwa sababu tu ya kuangalia one side, kuangalia tu upande mmoja ambao tunaona ndio mzuri, tunaona ndio wenye manufaa, lakini mwisho wa siku umeruin maisha yetu ya vikubwa sana. So nilikuwa naongea na wewe tu leo ambaye pengine upo mpaka kwenye mahusiano ambayo sio sahihi, lakini bado unaendelea kutoila hapo, bado uko hapo tu unatenda dhambi na unachukulia tu kawaida, unaona ni sawa. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie unapoendelea kwenye hizi hatua zetu za ukuaji. Tunapita kwenye mambo mengi, tunapitia vitu vingi, lakini Mungu atusaidie kuwezana na kuweza miili yetu, kwa maana peke yetu sisi wenyewe hatuwezi. Nimesema na binti, nimesema na kijana. Binti sana sana ninatilia mkazo hapo, kwa maana nina cases nyingi sana. Kuna mabinti wengi sana ambao wameumizwa na mahusiano. Wengine walifanya ile haraka haraka ya kutaka kuolewa, wakaingia kwenye ndoa na bado mambo hayakuwa mazuri, wakaenda huko kwenye ndoa na wakaumizwa, wanatamani tena kutoka. Na unajua ndoa zetu hizi za Kikristo sisi ndoa inafungwa na kutoka sio rahisi. Basi yamekuwa tu ni mambo ambayo sio mazuri, tunabaki kutesa watoto. Tumekuwa na watoto wengi ambao ni mayatima ama street kids kwa sababu ya matukio kama hayo. People are getting married when they are not ready. You are not ready to be in the marriage and you get yourself into it. Mwisho wa siku unaleta maumivu, sio maumivu tu kwa ajili yako, maumivu hata kwa wale watoto ambao wanakuja, ambao mtakuwa mmejipatia. Mungu akusaidie sana unapofanya choice, unapokuwa na wakati wa kusema sasa nataka niwe tayari kwa ajili ya kuingia kwenye ndoa, kwa ajili ya kuwa kwenye mahusiano, kwa ajili ya kufanya jambo fulani na fulani na fulani. Mungu akusaidie sana. It is all possible. Dada, unaweza kuwa mtu yule ambaye unataka kwa nguvu zako na kwa uweza wako na kwa kupigana ipasavyo. Unaweza kuwa yule mtu ambaye unamtaka. Sio lazima ufanye vitu ambavyo havifai ili uweze kuwa yule mtu ambaye unataka kuwa. Inawezekana kabisa. You can work in a good job, do your job, fanya vile vinavyotakiwa decently kabisa, na unakuwa tu mtu yule ambaye Mungu anataka uwe. Lakini vile vile unatimiza kusudi yako na malengo yako ambayo unayataka kwenye maisha. Hatuwezi wenyewe, Mungu ndo anayetusaidia kukabiliana na hizi hali zote. So mshirikishe Mungu kwenye kila kitu. Mungu anakuja kwanza. Watu wengi tumeingia kwenye shida kwa sababu tumemwacha Mungu. Tumekimbilia tu kusikiliza mioyo yetu, kusikiliza hizi tamaa za miili ambayo tuko nayo zinatupelekesha. Tafuta Mungu kwanza. Mungu ndiye yote katika yote. Ukimtumaini yeye, ukifanya sawa sawa na mapenzi yake, naye anatimiza yale yaliyo ya kwako. Mimi nina hakika nimeongea na mtu mahali fulani. Nina uhakika umepata kitu kutoka hapa Faith Victory Radio na kutoka kwangu. Mimi ninakuombea na ninatamani, yani imekuwaga ni ndoto yangu kuona mabinti ambao wamenyoka hivi, Ambao yani wa kutegemewa, mabinti ambao watakuwepo kusimama kuongoza taasisi mbalimbali na hata kuongoza taifa kama mfano wetu wa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu ambariki sana. Tunatamani kuona mabinti ambao watakaza, watafanya mambo kwa ajili ya taifa lao, mambo kwa ajili ya jamii zao. And most of all, mabinti ambao Mungu akiwatazama atakuwa na brag, anasema I am proud of them. I am proud of Janet. I am proud of Nema. I am proud of whoever you are. Mungu akajivunie wewe. It's all possible. It's all possible. You want to be an architect, you can be that. You want to be an engineer, you can be that. You want to be a doctor, you can be that. If you want to be a pastor, you can be that. But only kama utakaza. Sio, unanielewa nikisema kukaza? Focus. Focus. Yani usikie uchungu wa kuona kwamba unataka kufanikiwa. Usikie uchungu wa kuona kwamba unataka kufanya mambo fulani makubwa. Tuna wanawake wachache sana mapilots. Big up to all the pilots out there, the women pilots. Mungu awatunze sana. Tunataka tuone wanawake kama hao. Wanasukuma mindege mikubwa. Tunataka tuone. Na inawezekana. Si Mungu huyu huyu aliyeumba wanaume ndo ametuumba sisi. Si Mungu huyu huyu ndo amewekeza hivyo vitu. Eh? It is possible. It is possible. But you have to love yourself and to be thinking of what you want to be in life. Mungu akubariki sana na akutendee mema. Ninakuombea binti yoyote yule ambaye labda pengine ulikutwa tu na maumivu, ilikuwa ni hali ilikukuta, na pengine labda ukazalia nyumbani ama ukapatwa na misukosuko tu ikakusababisha labda hata ukapata na ugonjwa. It is not the end of your life. You can wake up again na unaweza kuwa yule ambaye unataka. Hiyo the fact kwamba umekosea haikufanyi wewe kuendelea kuwa mkosaji. Inakufanya wewe kuweza kupiga hatua tena na kuwa mtu mwingine. So don't give up on yourself. Usijikatie tamaa. Umekosea, kubali kwamba umekosea na utafute namna ya kusahihisha makosa yako, na inawezekana. Na ndoto zako zinaweza kukua kabisa. Yule mtu ambaye unataka kuwa, unaweza kukua. You just learn from your mistakes. All the mistakes that you did, iwe kwa ajili ya kukujenga na sio kukubomoa. Mahusiano yapo na mapenzi yapo, lakini kabla hayajafika wakati wake usiyape kipaumbele. Do what is right at the right time, and God is on your side. God bless you as you take a step of moving on and kutaka kupiga hatua kwenda kwenye ile ndoto yako ambayo unaitaka. Mungu mwaminifu, wewe utendaye mambo yote kwa ukamilifu wako. Ninasogea mbele zako kwa niaba ya dada mmoja ambaye leo ninamleta mbele zako. Kuna dada alikuwa na ndoto kubwa sana. Alikuwa ana shauku ya kuwa kitu kikubwa katika taifa hili. Lakini kutokana na makosa aliyoyafanya, Baba, imesababisha amekata tamaa, amevunjika moyo, na Hata ajui anaanzia wapi na anaanzaje. Kuna msemo unaosema ya kwamba kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndio kosa. Mpe neema yako ile ambayo inatuwezesha kukataa ubaya, ikamwezeshe kutambua ya kwamba alikosea, lakini sio mwisho wa maisha yake. Mpe neema tena ya kuinuka na kuangaza. Mpe neema tena ya kuinuka na kwenda kwenye ndoto zake, akainuke na ukamsaidie, ukamtie nguvu ya kuendelea katika kile ambacho alikuwa ameanza, asikome bali akaendelee kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, wasaidie. Yamkini wako wengi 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 sana wameumizwa, wana machozi, wana umivu, wana maumivu, mioyo yao imejeruhika and they don't know how to get out of there. Baba, we ambaye unaganga mioyo, we ambaye una samehe na kusahau, Baba ukawasamehe, Baba ukaanzishe mwanzo mpya tena ndani yao. Kuna wengine wao ambao wanajuta kabisa. We Bwana unapenda mioyo inayoshuka, mioyo iliyopondeka, unafurahishwa nayo Baba. Angalia hiyo mioyo iliyopondeka ambayo imesema, Baba nimekosea lakini ninarudi. Angalia mioyo yao, ukawatie nguvu tena, ukasimame nao tena, ukawasaidie kukamilisha yale yaliyo malengo yao, ukawasaidie kukamilisha ile mipango yao Bwana. Mwingine alikuwa na ndoto ya kumaliza chuo kikuu akawe mtu fulani, lakini ndoto hazikufanikiwa. Baba, mkamsaidie tena kuanza upya, akajua ya kwamba inawezekana tu anaweza kumaliza masomo yake na akafanya kile ambacho alikuwa anataka kufanya. Wengine Baba wana ndoto za kuwa watumishi wa huduma mbalimbali, lakini hawaoni njia. Hebu waelekeze Mfalme, na wewe ukawatie nguvu, kwa sababu wewe ni Mungu wao na ni wewe Bwana ndio unayaweka hayo yote katika maisha yao. Asante Baba kwa ajili ya binti huyo, asante kwa ajili ya kijana huyo. Endelea kuwapigania Bwana, nyoosha mapito yao na wewe ukawe kiongozi katika njia zao, katika jina la Yesu Kristo. Nenda kinyume na kila roho ambazo zinawazuia, roho ambazo zinawaletea makwazo, roho ambazo zinawafanya wanarudi nyuma kila wakati. Wewe ukasimame kwa niaba yao, ukawatetee, ukawe Bwana na Mwokozi wao, ukawainue tena, Mfalme wa Falme, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na ninajua Bwana unashughulika nao kwa ajili ya utukufu wa jina lako na wewe kuinuliwa. Yote mikononi mwako Bwana. As we are going to sleep right now, tunaikabidhi siku hii mikononi mwako, na usiku huu ambao tunaenda kupumzika, tunaomba malaika zako walinzi wakafanye kituo katika kila mahali, utuzunguke na utufunike kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Wewe ni mwema na utabaki mwema, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Haleluya, haleluya, glory to God. Mungu akubariki sana wewe ambaye ulikuwa unanitegea sikio, ambaye ulikuwa unanitazama kupitia YouTube. Mungu akubariki sana, wewe ni mtu wa thamani, ninakuthamini na ninathamini uwepo wako. Asante kwa kunitia moyo, asante kwa kunipa joto, asante kwa kuwa pamoja nami. Ninajivunia wewe na ninakupenda sana. Kumbuka tu, there's power in you. Kuna nguvu ndani yako. Usijichukulie poa. Wewe ni wa maana sana. And you're beautiful. Mungu akubariki sana. Ulikuwa na mimi Janet Jimmy katika Midnight Worship. Endelea kuwa pamoja nasi hadi wakati mwingine. Mungu akubariki sana. I love you.
Au unasikia mtu kaina mvua bwana, itabidi ulale tu hapa hapa, sababu unajua si vizuri kutembea wakati wa mvua. Si unalifahamu hilo bwana?
Da, kweli aisee, kwa sababu ukiangalia na kagiza haka ndo kamezidi.
Sasa na mdonyo unaona hapo ushaenda saa hizi saa 5:30 usiku saa hizi. Wewe utalala tu hapa hapa sebuleni kwenye makochi, niache nikapumzike chumbani. Au vipi bwana?
Hakuna shida, nitalala kwenye kochi ndefu hili hapa.
Haya, usiku mwema basi.
Haya, asante basi, nyi mpumzike salama.
Haya.
Haya basi.
Nani anafungua mlango usiku wote huu eh? Oh. Mwamutuka, vipi mbona umeloa hivi
Bulaza, nilikimbia mara moja nyumbani kwenda kuchukua blanketi la kujifunika.
eh?
Ndio Yaani mimi unapokaniona hapa nyumbani kule pa kulala papo, lakini tatizo sina redio. Na mimi hapa nyumbani kwako hapa nimependa kukaa kulala hapa kwa sababu
You're listening to Faith Victory Radio.
Nilipofika Goligota nikaiona huko neema kubwa kama mto, neema ya kutosha. Nilipofika Goligota nikaiona huko neema kubwa kama mto, neema ya kutosha. Neema ya Goligota, bahari kubwa, neema tele na milele. Oh, neema ya kama bahari neema, neema ya kutosha. Nilipofika moyo wangu ulilemewa sana, sikufahamu bado vema neema yake kubwa. Ya Golgotha, bahari kubwa, neema ya milele, neema ya Bwana ya Golgotha, neema tele ya milele.
Nilipoona kwamba Yesu alichukua dhambi, neema ikadhihirika na moyo ukapona. Ya Golgotha, bahari kubwa, milele neema,
We're in the time of worship. The time of worship. Zambe monene, Zambe monene, Zambe nangai, mosusu azali te. Zambe monene, Zambe monene, Zambe nangai, mosusu azali te. Zambe monene, hey Baba, Zambe monene, Zambe nangai, woo, my God, mosusu azali te. Let's sing. Zambe monene, woo, oh, Zambe monene, woo.
Chakula cha maarifa hukamilika katika sotojo la tafakari, fikra, mawazo na ufahamu. Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mtashinda, maana yeye alishaushinda ulimwengu.